Konga moyo. Konga moyo.
Kiongozi, saizi.
Bwana, ndugu yangu dalali, utakuja kuniua bwana.
Shida nini tena kiongozi?
Unajua wewe nilikuwa kuna vitu umeona mtu ametulia, hebu kutumia ustaarabu bwana. Lakini sio mbaya, nimekusamehe ndugu yangu. Hebu naomba ukae na shida na wewe kidogo. Kaa kwanza. Siku nyingine utakuja kuniua wewe. Siku nyingine wewe. Okay, sasa ndugu yangu, nilikuwa nakutafuta.
Naam.
Nilikuwa na mambo mazuri sana kuongea na wewe. Wewe si dalali bwana?
Ndio kaka.
Si maarufu unajulikana popote?
Kabisa, nani asonijua hapa?
Basi imeisha hiyo. Umeona hiyo nyumba ndugu yangu?
Nimeiona kiongozi.
Nilikuwa nakutafuta sana ndugu yangu.
Nipangilie.
Nitafutie mpangaji hiyo nyumba.
Mtu unaweza ukampata.
Nampataje?
Wewe sina shida yako mtu.
Ah, hata leo niletee.
Nimeiona. Ina vyumba vingapi?
Ina vyumba vitatu vya kulala.
Na sebule au vyumba tu?
Sitting room ipo.
Sitting room ipo. Imeisha hiyo kiongozi.
Sawa.
Hamna shida kiongozi.
Mapema tu.
Sawa.
Naamini bwana. Haya, hebu niambie mada husika. Je, unasemaje sasa kuhusu swala langu?
Swala lako mtoe yule pale.
Nimtoe nani?
Si yule Kilonzo.
Kilonzo aondoke?
Eh.
Sasa Sauda atakwenda wapi Kilonzo?
Wewe si ndo babake?
Ndiyo babake.
Tafuta pa kumpeleka.
Ndio.
Nilikuwa nimetumwa kwako.
Umetumwa nini tena?
Juu dalali alikuwa akanituma kwako.
Ah, sawa, nishawahi kuongea naye.
Ushawahi kuongea naye?
Yes.
Kaniambia kuna wapangaji watakuja sijui.
Ndio, najua alishaniambia, ndio maana nikwambia nyumba yenyewe ile pale nilikuwa nakuonyesha ile pale.
Eh,
Kwa hiyo waje tu, haina shida.
Wanakuja sasa hivi.
Haina shida, waje tu. Karibuni bwana.
Ah, asante.
Nyumba ni ile pale. Nyumba ile pale. Karibuni sana. Naweza mkaingia kidogo hapo kuona nani mazingira labda.
Haina shida.
Haina shida. Karibuni muone mazingira. Ndani pako fresh.
Karibu sana bwana.
Ah, asante.
Karibuni sana. Jisikieni mpo huru.
Sawa mzee wangu, haina shida.
Ndio mmefika nyumbani hapa.
Ndio.
Karibu sana tena kwa mara ya pili.
Ah, haina shida.
Mama, karibu sana.
Asante sana. Mimi nahisi nyumba iko vizuri.
Ndio.
Sana.
Iko vizuri sana.
Sawa sawa.
Na ninashukuru sana kwa kupata nyumba kama hii hapa.
Ndio.
Najua sababu na mimi nina familia.
Ndio.
Tutaishi vizuri tu, haina shida.
Karibuni sana.
Ina wapangaji wangapi ndani au?
Wewe ndo wa kwanza.
Ah, sasa hivi humu wewe ndo wa kwanza.
Ndio.
Ulijuaje bwana dalali?
Mimi nyumba zote nazijua hizi. Blaza si alishanielekeza ule wa kwanza utaongea naye.
Ah, okay. Bwana wewe ni wa kwanza.
Ah,
Hamna tena mtu mwingine. Na nahitaji mpangaji huyu mmoja tu basi.
mmoja tu. Okay, sawa. Haina shida. Na toi, sababu tunajua nyumba choo.
Sawa. Kama unahitaji kwenda kuona tunaenda.
Iko vizuri.
Iko vizuri. Kama unahitaji kwenda twende.
Okay. Basi sawa mzee wangu, nashukuru sana.
Ndio.
Na hii nyumba nimeipenda hata kama bado sijaingia ndani, lakini naona mandhari tu hapa jinsi ilivyo.
Ndio.
Nahisi nitaishi vizuri sana na familia yangu.
Iko vizuri sana.
Kwa hiyo nashukuru sana mzee wangu. Ila sasa nahitaji kitu kimoja kama inawezekana, nikakiangalia hicho chumba. Au unaniacha vyumba vyote nyumba mzima?
Hakuna shida. Ah, yani hapa wewe utajitawala.
Ndio.
Kwa sababu nimeamua hapa nipangishe mtu huyu kwa ajili ya ulinzi hapa ndani.
Mmoja. Ndio.
Kwa hiyo naamini wewe uko hapa mambo yatakaa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo nyumba nzima mimi nitakupatia. Ndio.
Nahitaji nikakiona hicho chumba kama inawezekana.
Sawa, unaweza kwenda kukiona.
Ndio.
Ndio.
Hilo ni swala dogo tu.
Twende. Swala dogo sana. Twende. Ah, twende. Twende ukacheki.
Sawa. Kwa hiyo basi sawa mzee wangu, mimi nashukuru sana.
Twende ukacheki. Hapo bwana wewe, hapa wewe upo huru.
Ndio.
Hapa upo huru. Huku kwako, hapa kwako, kote huku kwako unatawala mwenyewe. Shida iko wapi?
Basi sawa, haina shida mzee wangu. Mimi nashukuru sana.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Haya basi, haina shida basi.
Nimeipenda sana hii nyumba, haina shida.
Sawa sawa. Karibu sana.
Haina shida basi.
Karibu sana basi.
Sawa. Ndio. Ah, na nimefurahi sana kwa sababu nimeshapaona pako vizuri. Nimeshapaona mzee wangu.
Umeridhika napo?
Nimeshalizika tena iko vizuri sana hii nyumba.
Basi nashukuru sana.
Na nilikuwa natamani nipate nyumba kama hii bwana.
Kweli? Na umepata?
Kwa sababu je, ukishakuwa na nyumba kama hii, hususa hamna bughudha na watu, na ukiangalia mandhari mazuri maeneo ya ufukweni, nahisi nitaishi vizuri na familia yangu.
Ah. Ndio. Basi karibu sana.
Basi haina shida mzee wangu.
Basi mimi nadhani sina muda sana kukaa maana kuna mambo mengi sana.
Ndio.
Ngoja nitoke na ndugu yangu huyo ili si unajua hawa mambo mengi hawa.
Ndio. Ya.
Eh?
Tukapambane.
Haina shida.
Karibu sana ba. Jisikie uko huru ba.
Nashukuru sana.
Ah
Haina shida.
Eh?
bwana blaza.
Mama, karibu sana.
Haya poa.
Aya.
Jisikie uko huru.
Haya bwana shemeji.
Haya bwana.
Basi sawa mzee wangu.
Haina shida. Haya, mkae salama eh?
Haina shida kabisa. Haya, shukrani kabisa.
Haya haya.
Haya bwana shemeji.
Nashukuru sana.
Haya mama, bye eh?
Haya.
Mkae salama eh?
Haina shida. Na mke wangu. Bwana, mimi nyumba nimeipenda na nimeshalipia tayari. Mzee nimemkabidhi hela na funguo kanikabidhi hapa, hii funguo ya nyumba. Kwa hiyo nahisi tutaishi kwa amani na nyumba iko. Natamani sana nilikuwa nipate nyumba kama hii. Kwa sababu tunajua ukishakuwa na familia na lazima upate nyumba kama hii hapa ambayo iko vizuri na iko sehemu yenye utulivu, hamna hata kelele kelele. Na ukiangalia tuko wawili tu ndani, mimi na wewe. Au vipi mke wangu?
Mimi nyumba hata sijaipenda kikweli.
Nilijua tu mke wangu. Hujaipenda kivipi? Au unapenda sisi tunavyoishi kule maisha kama yale ya kuangaliana, unapika chakula, mtu anakuja kukuwekea vitu vya ajabu ajabu?
Hivi niomba nikuulize kitu tu mume wangu. Hii nyumba umepewa kodi 5,000?
Hapana. Kwani
Haya, umepata kitu gani hapa? Mimi sioni.
hii nyumba mimi nimependa kwa sababu kwanza sehemu ilipo, ipo sehemu nzuri au ipo sehemu salama. Ni sehemu yenye upepo mzuri. Wewe mwenyewe unaona.
Mimi sijapenda bwana.
Sasa unanipigia wakati mimi ndo mwenye nyumba, unasemaje? Wakati mimi ndo baba mwenye nyumba.
Ndio nishakwambia sijapenda.
Unajua nyinyi wanawake mna shida sana nyinyi. Mna shida sana nyinyi wanawake. Unataka tukaishi wapi? Wakati hii sehemu tumepata sehemu nzuri, hamna wapangaji wengi, tuko wawili.
Sehemu nzuri hii.
Sasa unapona pabaya hapa? Eh? Unapona basi tukapange Ikulu.
Nilijua tu lazima tutaitana kwenye mijumba kama hii.
Tukapange Ikulu basi. Ndio sehemu ya amani unapotaka wewe. Hebu acha mambo yako bwana. Mimi ndo baba mwenye nyumba na mimi ndo mumeo na ndo mwenye mamlaka yote. Na mimi ndo mtoaji pesa. Utataka utakaa, hutotaka utakaa.
Na wanaume wa siku hizi mlivyokuwa hamtaki kushauriwa.
Ah, sawa tu, haina shida. Sasa unishauri kitu gani wakati nakushauri vitu vyenye msingi hutaki kunielewa? Sasa sikia, nakwambia kitu kimoja. Wewe baki hapa. Mimi nakwenda kuchukua vyombo kwa niaba ya kuja kuhamia hapa. Nishaongea na dereva wa gari kule.
Uniache hapa peke yangu?
Kwani unaogopa kitu gani? Nishaongea na dereva wa gari kule tayari, tunaenda kuchukua vyombo pale, mimi nakuja navyo hapa nakukuta hapa. Sawa? Umenielewa?
Nenda.
Kwa hiyo wewe baki hapa, haina shida.
Nimeamua.
Kwa hiyo utaendelea kubaki hapa, sawa? Mimi nakwenda kuchukua vyombo kule. Sababu nishaongea na dereva wa gari.
Nakwenda hapa kwenda kumchukua, tunaenda kuchukua vyombo nyumbani kule, tunakuja hapa moja kwa moja. Si umenielewa?
Nimekuelewa, si ndio ulivyoamua?
Eh. Sio kuamua. Mimi naishi sehemu ambazo hazina makelele kama hapa pazuri. Angalia mandhari yako vizuri. Wewe unasema kwamba oh, hujapapenda, hujapapenda kivipi? Hebu acha mambo yako bwana. Kaa hapo mimi nakuja. Sawa? Wewe vipi?
Siendi kule, kuna mzimu.
Kuna mzimu wa mzimu.
Kuna mzimu, mbona nielewe? Si nilikwambia kule nyumba sio mzimu.
Kuna nini? Alafu sikuelewi ujue.
Kuna mzimu mle ndani.
Kuna mzimu wa baba yako au mzimu wa nani? Wewe mbishi tu, una chochote kuna cha mzimu wala nini? Wewe mzimu wa baba yako.
Mume wangu nielewe, kule kuna mzimu.
Mzimu umetoka wapi? Mzimu wa nani?
Wewe mbona nielewi? Kule kuna mzimu, siendi.
Hakuna mzimu, wewe nilishajua tu, wewe hutaki kwa wanawake wengine unajua hawajielewi.
Naondoka. Naondoka.
Hamna chochote, hamna cha mzimu. Unajua kuna watu wengine wanashindwa kujielewa kabisa. Sasa mtu anaambia kuna mzimu, mzimu uko wapi? Kuna mzimu, nyumba nzuri kabisa, iko safi kabisa. Yaani kuna watu wengine hawajielewi kabisa. Sasa kuna mzimu, mzimu. Angalia mpaka viatu anaviacha. Eh? Viatu unaviacha kabisa, eti unakimbia mzimu. Hebu subiri kwanza.